Mume wangu alikuja Bukoba kwenye kongamano.
Ndio.
Alivyofika aliniaga kwanza, akaniambia mimi naenda, kuna mtu amenipa ushuhuda wa Benako, ameniambia kwamba mimi kwamba anaweza kufanikiwa, na yeye alifanikiwa.
Ndio.
Mtoto wake alikuwa anaumwa kifafa, lakini alivyoenda kwenye madhabahu ile mtoto alipona, na sasa hivi yuko vizuri kiuchumi.
Ndio. Ndio. Kifafa amepona.
Ndio. Ndio.
Aha.
Haya, mimi nikamwambia hiyo madhabahu niliwahi kuwa naisikia kwamba inaponya. Kuna jirani yangu alikuwa amekuja huku akawa ananiambia. Nikawa namwambia watu wengine hatuwaamini, ukute ni Freemason.
Ukasema ikute ni Freemason.
Nikawa namwambia kwani Mungu anayeponya hapa, anayeponya kule si ndiye anaponya hapa? Naye akaniambia wewe ukalia hayo, mimi nimekuambia.
Ndio.
Sasa alivyoniambia mume wangu, kulingana na miaka mingi hapa alikuwa anasemea kuhusiana watoto. Nina miaka 21 sijapata mtoto.
21 kwenye ndoa.
Ndio.
Aha.
Sasa akawa ananiambia wewe kaa hivyo. Mimi nilikuwa mimba zinaharibika, ninakosa watoto. Sasa hivi nimefanikiwa, wewe kaa hivyo.
Aha.
Sasa mume wangu alivyoniambia kuja, roho ikaniambia ila mtu anatumia maombi, anatumia jina la Yesu, kwa nini siamini?
Aha.
Nikamwambia mume wangu usijali, wewe nenda na Mungu akutangulie.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sana sana. Sasa kwa ndani ya miaka 19 hiyo ninasumbuliwa tumbo.
Ndio.
Nikamwambia mume wangu, sasa we nenda. Alikuwa bado mchumba, naweza kusema ni mchumba kwa sababu nilikuwa sijakamilisha, ila nimekamilisha. Haya, nikamwambia mume wangu naomba uondoke, ukifika kule uandike hitaji langu la kuumia tumbo, na lingine nilikuwa nasumbuliwa na watu wananiita nimelala, nimesinzia, natoka kitandani nakimbia, ananishika, nikirudi pumzi naisha kabisa, nakaribia kukata roho.
Nini kimetokea?
Sasa nikasema nenda uniombee, ukishaniombea na mimi nipate uponyaji.
Aha.
Alikuja akaniambia washa TV. Nikamwambia nimewasha. Uweke channel 149 mia moja, mia siti, ehe.
Aha. Sawa sawa, tunaenda. Aha.
Haya, akaniambia wewe weka tu. Nikasema naweka. Nilivyomaliza tumbo nikasikia linakata. Nikasema, nikamwambia mbona nawasha TV alafu naumia tumbo?
Tumbo inakata.
Akaniambia wewe endelea hivyo. Nikasema utakuta nimefia kitandani, nasikia kuumia na karibia kukata roho. Akaniambia hapo unapona. Hapo nikaendelea kuangalia. Baada ya hapo nikawa nimejisikia kwenda haja kubwa. Nilivyoenda nikahalisha sana vitu vya njano.
Ndio.
Mara ya pili nilivyorudi ndani ikawa hivyo. Mara ya pili nikahalisha vya njano, kikatokamo kajitu kama kajiwe. Nikakahalisha. Hapo nilikuwa sijui kama wanapiga picha, nilifanya kufurashi.
Ndio.
Nikanyamaza. Hapo nikamwambia ila nimepona, najisikia vizuri. Kuna mama fulani alikuja akakuta naangalia na sasa tumekuja naye.
Nini kimetokea sasa?
Hapo nikamwambia nimepona. Ila tumbo tangu mwaka jana sijawahi kumia. Nilikuwa nishaugua, nilikuwa nimesharazwa, nilikuwa yani niko hali mbaya yani, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepona kirahisi, sikutumia hela. Hela nilizotoa hospitali zilikuwa hizo, mwisho zikawa hizo, nikawa nahitaji Amina, nikawa nahitaji lingine niliyoweka mbele za Mungu, nikasema Mungu umeniponya tumbo, nahitaji ndoa.
Umepona.
Hiyo ndoa nikaiomba Mungu. Baada ya kuiomba nikaendelea kumwomba Mungu.
Tuambie kwa haraka.
Mume wangu alikuwa anakataa kufunga ndoa.
Sasa
Sasa baada ya kuombewa akasema kwamba nilisikia ananiambia naenda kuandikisha ndoa.
Aha.
Sasa nikamwambia kweli nenda ukaandikishe. Wewe uliyekuwa nikisema ndoa unanipiga na kunipiga kweli, wewe ni wa kuandikisha ndoa? Akasema mimi naandikisha. Akaenda kaandikisha ndoa tarehe 18 mwezi wa 7.
Mmeshafunga.
Nimefunga ndoa, pete hii hapa na picha nimezitoa.
Tayari. Ah. Pigia Yesu makofi mazuri. Anapendeza eh? Oh, mume wako yuko wapi?
Yuko pale.
Mwambie sweet njoo.
Barafu ya moyo, karibu sana mbele madhabahuni.
Rudia tena. Barafu?
Barafu ya moyo, akaribia kwenye madhabahu ya Mungu.
Oh. Njoo, njoo.
Weka mkono hivi.
Haya, mmefurahi mmeoana.
Sana.
Mkafunga ndoa.
Ndio.
Mmependeza sana.
Asante.
Mnataka niombe nini kingine?
Watoto baraka hatuna hata miaka 21.
Hamna mtoto? Hata mmoja. Haya, shikaneni mkono. Mnataka mtoto wa kwanza awe wa kiume wa kike?
Watoto watatu.
Mapacha.
Wavulana wawili
Mmekubaliana?
Ndio.
Mmekubaliana?
Sana.
na wa kike mmoja.
Wavulana wawili. Jesus mighty.
Kani majira kabla haya utazaa mapacha watatu, wa kike mmoja, wa kiume wawili. Nenda mkafanikiwe. Naomba haleluya. Pigieni Yesu makofi ya juu. Arise.